Mhandisi Edwin Mararo Lekiriap amesimikwa kuwa msemaji mpya wa jamii ya Ilchamus. Jamii ya Maa inayoishi kaunti ya Baringo ni mojawapo ya jamii ndogo zinazofuata mila na utamaduni kwa kuteua viongozi katika jamii. Na kama anavyotuarifu Timothy Kipnusu, sherehe hiyo ya kitamaduni ya kukata na shoka ilifanywa katika zizi la ng'ombe, Edwin Mararo akipokezwa mkuki na kigoda kudhihirisha kwamba amekubalika na wazee ili kuihudumia jamii hiyo.
Ni sherehe ya kumtawaza Mhandisi Edwin Mararo Lekiriap kuwa msemaji mpya wa jamii Ilchamus. Na kwa mujibu wa mila na tamaduni, mchakato wa kutawazwa unaanza kwa wazee kuchagua mtu katika jamii mwenye maadili yanayohitajika. Na siku yenyewe ya kutawazwa, shughuli huanza asubuhi kwa mteule na familia yake kupokea baraka kutoka kwa marika, ishara kwamba marika hao wamempokeza kwa wazee na jamii.
Nikitereto konapo enkinchoo yie.
Shughuli ya kubarikiwa kwa msemaji, mkewe na watoto hufanyika ndani ya nyumba, huku marika wake walioteuliwa wakinywa maziwa ambayo huhifadhiwa katika kibuyu na kunyunyuziwa kwa msemaji mteule, huku wakitamka maneno ya baraka kwake.
Kinchoo tena munyak. Kinchoo tena munyak. Kinchoo.
Sherehe ya pili hufanyika katika zizi la ng'ombe, ishara kwamba aliyeteuliwa ni mzee, ikizingatiwa jamii hutekeleza shughuli zake za kitamaduni katika zizi naye.
Huyu ni mtu ambaye tumetazama kwa makini sana na tukaona ametosha. Kwa hivyo ndio tukaamua leo hii wacha tuapishe, na alafu umma wote na Kenya mzima kwa jumla wajue.
Lekiriap alipokea kigoda pamoja na vifaa vingine vikiwemo mshipi maalum pamoja na mkuki.
Sasa hizo silaha ambayo tumempatia ni wazee ndio wanakuja kupeana hiyo mamlaka. Sisi sababu ni sisi ndio tunapewa, ikawa ni kwamba wazee ndio wanaenda kufanya nini? Kupeana hiyo mamlaka.
Hatimaye aliyeteuliwa anaruhusiwa kufanyia kazi katika zizi. Lekiriap alisema yu tayari kwa majukumu ya kuhudumia jamii.
Kama wasee wenye wako nyumbani, kama kina mama, kama kina vijana, hata kama professionals wetu wako pahali wako, tukuje tuungane pamoja, tufanye kazi, tufanyie Ilchamus, sababu nia hii yetu yote ni kufanyia Ilchamus kazi, si kujifanyia kazi, kufanyia kuona watoto wetu na kina mama wetu wanakaa vizuri kama vile watu wengine.
Timothy Kipnusu, Dira ya Magwiji.